Kama kazi inatutambulisha, matendo yanatutambulisha. Tuwe makini na tuenendavyo. Kama lugha zinatutambulisha, maneno yanatutambulisha. Tuwe makini, maana sisi ni barua. Tuenendavyo, tufanyavyo, tendavyo, tuongeavyo, tuwe makini, maana sisi ni barua. Tuenendavyo, tufanyavyo, tutendavyo, tuongeavyo, tuwe makini, maana sisi ni barua. Watu wanasemaje
Kuhusu mimi? Wananenaje kuhusu mimi? Wanasemaje kuhusu mimi? Nauliza, watu wanasemaje kuhusu mimi? Wananenaje kuhusu mimi?
Kujua watu wanasemaje kuhusu ye, mbali na mafundisho na utabiri wa manabii. Kumbe Yesu alitaka kujua watu wanasemaje kuhusu ye, mbali na mafundisho na utabiri wa manabii. Watu wanasemaje kuhusu mimi? Wananenaje kuhusu mimi? Wananena kuhusu mimi? Nauliza watu wanasemaje? Wananenaje kuhusu mimi? Wanasemaje kuhusu mimi? Nauli, watu wanasemaje yelele kuhusu wewe? Wananenaje kuhusu wewe? Wanasemaje kuhusu wewe? Jiuli, kuitwa Mkristo yeyeye haitoshi, matendo yako ufanane yambebe Yesu. Kuitwa Mkristo yeyeye haitoshi, matendo yako ufanane na matendo yako yambebe Yesu. Kuitwa Mkristo, kuitwa Mkristo, matendo yako ufanane yambebe Yesu. Kutoa sadaka lele haitoshi, matendo yako ufanane yambebe Yesu. Na kuimba kwa yelele haitoshi, matendo yako ufanane matendo yako yambebe Yesu. Tumembeba Yesu, tumembeba Yesu, Wakristo tumembeba Yesu kwa matendo yetu, kwa mwenendo wetu. Wapendwa, tumembeba Yesu, tumembeba Yesu kama mwanapunda. Haleluya. Wakristo tumembeba Yesu. Kuitwa Mkristo, kiwa mchungaji, kiwa shemasi, ufanane matendo yako yambebe Yesu. Kuitwa Mkristo yelele haitoshi, matendo yafanane. Wewe, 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 kutoa sadaka lele haikutambulishi, ufanane matendo yako yambebe Yesu. Na kuita mchungaji lele haikutoshi. Oh, yeah. Ufanane matendo yako yambebe Yesu. Yeah, kwa kuwa yeye, kwa kuwa tumezungukwa na mashahidi